Kauli ya Mbuba anaitoa wakati wa ziara ya madiwani pamoja na wadau wengine wa elimu walipotembelea kiwanda cha kutengeneza taulo za kike za kisasa katika eneo la Mbalali hapa mkoani Mbeya, na ndipo mbele ya kinasa sauti cha Azam TV Mbuba akaeleza kwamba idadi hiyo ya watu wasiojua kusoma wala kuandika ni baada ya utafiti waliofanya katika kipindi cha miaka 2.
Kwa wale ambao wametoka elimu ya msingi, kuna baadhi hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo katika programu hii huwa tunawafundisha kusoma, kuandika na kuhesabu. Baada ya hapo tunawapa ujuzi katika fani mbalimbali.
Katika mkoa wetu tumefanikiwa kufungua madarasa ya kisomo cha watu wazima 215. Tunawakaribisha katika juma la elimu ya watu wazima kule Mbeya vijijini, mje mjionee watu wazima jinsi ambavyo wameweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo kusoma na kuandika.
Katika ziara hii, baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika kiwanda hiki na kufanya kazi ya kutengeneza taulo za kike wanaelezea kunufaika kwa njia moja ama nyingine, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanaishukuru serikali ambayo imesaidia wao kuondokana na makundi mengine ya kijamii yasiyofaa, na sasa wanatumia muda wao katika shughuli nzima za kutengeneza na kuandaa taulo hizi za kike ambazo kimsingi zinauzwa kwa bei nafuu.
Tuna hii microfiber ambayo kazi yake ni kuhifadhi, sasa inahifadhi ile damu, lakini pia tuna polyester hii hapa. Polyester hii ukiangalia ina pande mbili, ukiangalia upande huu inang'aa, lakini huku haing'ai. Kwa maana hiyo ina nylon, na hii kazi yake kubwa ni kuzuia isivuje.
Tunao wanafunzi 25, wa kiume wako watano, 20 ni wa kike. Paketi moja ina pedi 4 ndani. Sisi tunauza shilingi 9,000 kwa rejareja, shilingi 8,500 kwa jumla.
Jitihada zinafanyika kupitia halmashauri na maafisa wetu wa elimu ya watu wazima katika halmashauri na sisi wenyewe ofisi ya elimu mkoa kuendelea kuhamasisha wadau mbalimbali zikiwepo halmashauri na taasisi mbalimbali kuanzisha madarasa ya elimu ya watu wazima.
Kuelekea kilele cha Juma la Elimu Septemba 29 mwaka huu, wadau wa elimu wamekuwa na maoni ya kupongeza hatua ambazo serikali imekuwa ikichukua hasa kwa vijana ambao wanapata elimu kupitia mfumo usiokuwa rasmi, ambao kimsingi sasa hivi wanapata mafunzo ya ujasiriamali na mambo mengine kuhusu maisha. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.